إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى:
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. ويقول الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. ويقول ربنا سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. عباد الله، شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya anashuhudia katika jambo tukufu ambalo ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuto kumshirikisha na chochote. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, anashuhudia Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Wal malaikatu, na malaika wanashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulul ilm, na wanaovioni wanashuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka sambamba na wanaovioni kwa utukufu wao na daraja yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika watu wanapomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa ni wanaovioni.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, hakika wenye kumwogopa ukweli wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni wanavyuoni. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawapandisha daraja nyingi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja wale walioamini miongoni mwenu. Walladhina utul ilma darajat, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja wenye elimu daraja nyingi. Ibadallah, hawezi kufanana wenye elimu na watu wa kawaida. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Anasema subhanahu wa ta'ala, sema Muhammad, waambie hivi wanafanana wale wanaojua wakajua elimu ya sheria na wale wasiojua? Jawabu ni kwamba hawezi wakafanana. Ibadallah, wanaovioni kwetu sisi wana haja kubwa kuliko vile sisi tunavyohitajia kula na kunywa. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, wal ulama hum fil ard bimanzilati an-nujum fi as-samaa bihim yahtadi al-hayran fi dhalma wa hajatu an-nas ilayhim a'zam min hajjatihim ila at-ta'am wa sharab. Wanaovioni kwetu sisi ni kama vile nyota zinaangaza katika mawinguni. Mtu anapoenda mahala usiku kisha asione njia, nyota zinamwangazia ili aweze kuiona njia kuweza kufika sehemu anayokwenda. Wanaovioni kwetu sisi ni kama vile nyota mawinguni zinavyoangaza. Wa hajatu nnasi ilaihim, na watu wanaohitajia wanaovioni kuliko vile wanavyohitajia kula na kunywa. Ayuha nnasu ibadallah, yaqulu al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, an-nas a'waj ila al-ilm minhum ila at-ta'am wash-sharab, fa inna at-ta'ama wash-sharab yahtaju ilayhi fi yawm marratayn au thalathan, wal-ilmu yahtaju ilayhi kulla waqt. Watu wanawahitajia sana wanaovioni kuliko vile wanavyohitajia kula na kunywa. Mtu anaweza akanywa kwa siku au kwa siku mara moja au mara mbili au mara tatu, lakini kwa kutafuta elimu na kuwahitajia wanaovioni anawahitajia kila wakati. Ayuha nasu ibadallah, wanaovioni kwetu sisi tunawahitajia zaidi kuliko tunavyohitajia chochote katika ulimwengu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, mata al-allamatu as-salih Al-Luhaidani rahimahullah. Amekufa mwanachuoni Saleh Al-Luhaidan rahimahullahu ta'ala. Kufa kwake ni pengo kubwa mno katika ulimwengu. Yaqulu al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, mautu al-alimi dhulmatun fil islam, kufa kwa mwanachuoni ni ufa katika Uislamu. Kufa kwa mwanachuoni ni pengo katika Uislamu. Makhtalafu al-layl wan-nahar la yashudduha shay'un, haizibiki kwa chochote, hata kama ipita usiku na mchana, lakini ufa huo hauwezi ukazibika. Yaqulu nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, innakum fi zamanin kathirun ulama'uhu qalilun khutaba'uhu, wa man taraka ushrin ma ya'rifu faqad hawa, wa ya'ti min ba'di zamanin kathirun khutaba'uhu qalilun ulama'uhu, man istamsak bi'ushrin ma ya'rifu faqad naja. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, innakum fi zamanin, anawaambia masahaba zake, nyinyi mpo katika zama, kathirun ulama'u, wengi wenu nyinyi ni wanavyuoni, qalilun khutaba'u, na wachache wenu ni makhatibu katika siku ya Jumaa. Man taraka ushri ma ya'rifu, atakayeacha ushri wa lile ambalo analifahamu katika dini, faqad hawa, huyo atakuwa amepotea. Wayati min ba'di zamanin, na zitakuja zama, kathirun khutaba'u, wengi wao ni makhatibu wa Jumaa, wa qalilun ulama'u, na wachache wao ni wanavyuoni. Man istamsak bi'ushrin ma ya'rifu, yoyote atakayeshikamana na ushri wa lile ambalo analifahamu katika dini yake, faqad najaa, atakuwa ameongoka. Alayhi salatu wasalam anakusudia zama tulizokuwa nazo. Wengi wetu ni makhatibu wa Jumaa na wachache wetu ni wanavyuoni, na kila siku wanakufa, wali'idhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala anaonyakua elimu yake kwa kuwafisha wanavyuoni. Ayuha nasu ibadallah, kufa kwa wanavyuoni ni moja katika dalili za kiyama. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allah la ya'khudhu al-ilm min sudur al-ibad walakin ya'khudhu al-ilm biqabd al-ulama hatta lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nas ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftahu bighayri 'ilmin fadhallu wa adhallu muttafaqun alayh. Anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haiondoi elimu kutoka katika vifua vya watu, kama vile mtu ukipata homa kilo kadhaa zinapungua, au watu wakilala usiku asubuhi wanaamka elimu hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala haondoshi elimu kihivyo, lakini subhanahu wa ta'ala anaiondosha elimu kwa kuwafisha wanavyuoni. Hata lam yubqa aliman, mpaka itafika hali wanavyuoni watakosekana, watu watahitajia kuyajua mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Watawachagua watu wajinga, watawauliza maswali, watafutu pasina ilmu, fadhallu wa adhallu, watapotea na kupoteza. Ibadallah, kufa kwa mwanachuoni ni ufa mkubwa, daima hauwezi ukazibika, daima hauwezi ukapata nafasi mwanachuoni kuondoka katika ulimwengu. Bali sisi Waislamu tunawahitajia wanavyuoni kuliko vile tunavyohitajia kula na kunywa. Amekufa huyu mwanachuoni, tumebaki wajinga, tumebaki na ujinga wetu. Ameondoka na elimu yake, amekwenda na elimu yake. Subhanahu wa ta'ala amemchukua na elimu yake. Tumeacha wajinga, tumebaki wajinga, tumeacha wajinga, hatuna elimu. Ameondoka na elimu yake, na hatuyasemi isipokuwa yale Allah ambaye Subhanahu wa ta'ala anamridhi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.